Vijana, jiepusheni na hiyo biashara. Wale watu wanawatumia kama mgongo, wana shughuli zao nyingine. Kuna wengine wamekaa biashara zao ni msimu huu, wako humu, tunayaona magari, watu wamehama kutoka Tabora, kutoka Urambo, wako humu wanatafuta tumbaku, hajalima tumbaku. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Diwani, nimetoa onyo kwa vyama vyote vinavyozunguka eneo hili. Juzi nilikuwa kule Magere mpakani na Urambo, nikasema tukigundua chama cha msingi kimepokea tumbaku ya magendo kwa mkulima ambaye sio mzalishaji wake, tutashughulika na viongozi wa bodi, tutashughulika na mwanachama mmoja mmoja aliyepokea hizo tumbaku. Tunaomba kila mmoja auze tumbaku alikolimia, alikopokelea mkopo. Lengo na madhumuni ni kuimarisha vyama hivi. Kwa hiyo niwaombe sana, na nashukuru Chimbuko mmealika, naona viongozi wengi wa vyama jirani. Sasa ujumbe huu uwafikie. Siwezi kufika kwenye mikutano yote, majukumu ni mengi, lakini ujumbe huu usambae. Kiongozi wa bodi atakayepokea tumbaku za magendo ajue kwamba yeye na chama chake ana jambo kubwa litamkuta.
Hiyo imenifariji hata mimi mtendaji wa chama kwamba nimepata viongozi ambao wana muono kama waliokuwa nao wenzangu. Malengo waliokuwa wameyaweka uongozi uliopita na hawa wamekuja kuyatekeleza yale na wataendelea nao, na wamebuni mengine zaidi mazuri ambayo tunaenda nayo na tunatembea nayo ili kuhakikisha chama hiki kiwe ikibidi chama kikubwa kwa kanda. Tunamaanisha kanda nzima, tukianzia Mpanda, Tabora yote mpaka Kigoma, kwamba chama hiki malengo yetu kiwe chama kikubwa kwa kanda nzima ya magharibi kwa kuzalisha tumbaku. Ndio malengo ambayo tumejiwekea na tutayatimiza malengo hayo kwa miaka mitatu inayokuja. Miaka mitatu inayokuja tutahakikisha kwamba hili nalolizungumza leo linakwenda kutimia.
Kwa mwaka huo 22/23 kampuni walijipangia uzito wa kilo 800,000. Tukafaulu kuzalisha kilo 984,132.87 sawa na belo 16,452 na ni sawa na ekari 1640 kwa zaidi ya ekari 306 ambapo tulikuwa tumepangiwa tuzalishe hekari 1334. Ndugu wanachama, tumeelewana hapo? Naomba mjipigie makofi. Nashukuru sana wanachama. Mafanikio ya chama. Kupitia ushirikiano wa viongozi wa kampuni, board na wanachama, tumefaulu kufanya yafuatayo. Moja, tumefanikiwa kufaulu kulipa wanachama malipo ya 100% sawa na faida ya bilioni 3 milioni 595. Mbili, tumefaulu kujenga majiko ya kisasa 264. Tatu, tumefanikiwa upandaji wa miti katika utekelezaji wa sera ya serikali kwa kiwango kikubwa sana. Nne, tumefanikiwa kulipa michango mbalimbali kama vile michango ya serikali, michango ya sekondari pamoja na michango mingine kwenye jamii yetu. Kudumisha uhusiano na wadau mbalimbali kwa kiwango kikubwa sana. Tumefanikiwa kufanya umaliziaji, yani finishing ya ofisi yetu mpya ya chama. Tumefanikiwa kufyatua tofali za block kwa ajili ya kuanza ujenzi wa godown. Tumefanikiwa kuongeza viti 100 vya plastiki.